Hii ni Mtoro TV.
Na Mtoro wako live.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nilishatoa udhuru kwa rafiki yangu Bwana Kasim Dau, naomba nisiseme chochote, na hawa wote nikawaambia na Changwaru pia, lakini Waswahili husema kisu kimegonga mfupa kwa sababu shekhe katoa amri, na shekhe akisema mwanafunzi hana choice. Dar es Salaam hapa, kutoka kule tunakoishi kule Maputo Azimio, ndio vilikuwa viwanja vyetu vya kujidai. Huu ni msikiti wa pili mjini, wa kwanza ulikuwa Manyema. Mwezi huo huo shekhe akanileta hapa, ndio napanda membari za mjini Manyema, kisha hapa wakati wa mzee Abubakari Mwilima. Kwa hiyo nimebaleghe kusema msikiti huu, nimekuja sana hapa kwa amri ya shekhe wangu kunileta. Ninachoweza kusema kwa dakika 5 mpaka 8, kwa sababu amri imetoka, ni waombe Waislamu tuliohudhuria na wale ambao wanatufuatilia na watakaotufuatilia kupitia vyombo vya habari, tujenge utamaduni wa kutumia nafasi. Jambo linawatafuna sana au linatutafuna sana Waislamu, kutotumia vizuri nafasi katika sura zote. Ukianza kwenye ujana, Allah akakujalia kuwa unapata 200 200, fanya lamana. Idha habbat rihuka faghtanimha fa inna likulli khafikatin sukuna. Upepo wako ukivuma utumie hapo hapo, kila unachokiona cha pepea ufika wakati kikatulia. Watu wamepata nafasi ya pesa za kuchezea. Wafanyakazi zamani bandari walikuwa wanaongeza vimada tu, baada ya kustafu ndio wanakumbuka kujenga. Alipofika kwenye linta hela zimeisha, zimekata, eh? Wanagombana na shemeji zao, wanajidai na hela zao, kumbe na yeye alipata nafasi hakuitumia vizuri. Waliopata vibarua serikalini maeneo mbalimbali, lakini mwingine anapata nafasi ya kukaa na mtu wa maana, mwana wa chuoni, akawa anampenda mwana wa chuoni, hata pengine tajiri. Kupendwa kule, yule anakutumia vibaya. Mtume Muhammad anatuonesha somo la kutumia vizuri nafasi. Mwaka wa 6 Hijria, baada ya Sulhul Hudaibia, Mtume sallallahu alaihi wasallam anarudi Madina. Sihitaji kueleza yaliyojiri katika ile maelewano na mapatano yaliyofanyika katika eneo la Hudaibia. Waislamu hawakupata fursa ya kuingia Maka kwenda kutekeleza umra kwa vurugu za Makuraishi. Mtume alirudi na watu wake bila ya kufanya umra. Anafika Madina, Qur'ani inateremka, Suratul Fathi, mwaka wa 6, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wama ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima.
Qur'ani inamtangazia Mtume kwamba wewe tena huna mwenza, umefanikiwa na Allah amekufungulia kila aina ya nyanja, utashinda katika kila kitengo. Na Allah pamoja na yote anamwambia nakupa ofa, kama ungekuwa na miterezo iliyotangulia na ijayo, Allah kashamaliza, kabla hujakosea ushasameheka. Ingekuwa mimi na wewe nafasi hii tungeitumia vibaya, kutumia vizuri fursa. Fursa hii ilimchagiza Bwana Mtume Muhammad kuongeza uchapaji wa kazi. Kasameheka, si ya nyuma si yajayo, ilimuongezea hamasa kwa furaha kubwa ya kuchapa kazi. Katika sira tumesomeshwa na walimu zetu, lakini hata mzee Busiri alizungumza kuelezea mfano wa kisa hicho, ile dhalamtu sunnata man ahya dhalama ila anishtakati qadamahu dhurra min warami, na iendeleza sunna, mwenendo, mfumo wa yule ambaye alikuwa akiuhoisha usiku kwa ibada mbalimbali, kashasameheka, kashatangazwa yeye ndiye nambari 1 wa dunia katika wanadamu, hana mwenza. Nanyi mnakumbuka Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatoa taarifa kwamba hata pepo yeye ndio atakwenda kuwa kufungua kwa mara ya kwanza kabla ya yeyote. Atibaba aljannata faastaftihu fayuqal man anta faaqulu Muhammad, nitakwenda kubisha hodi mlango wa pepo, pataulizwa kwa ni nani? Siku ya kiyama hiyo atasema mimi Muhammad. Malaika wa peponi wanamwambia bika umirtu alla aftaha li ahadin qablaka, wewe tu, wewe tu, bika hasrun tamun, hiyo hakuna mwingine, wewe tu ndio nimeamrishwa nisimfungulie mlango yoyote kabla ya wewe kufika. Huyo mwenye sifa kama hizo, Qur'ani inamtangazia ni mtu wa levo ya juu, kasemeheka, hana tone la makosa na ana uhakika kwa kile alichoambiwa, lakini bado alikuwa anaacha kitanda, ananyanyuka kufanya ibada. Busiri anasema dhalamtu sunnata man ahya dhalama ila, na iendeleza sunna na mwenendo na tabia za yule ambaye alikuwa akiumaliza kwa mikesha usiku, ila anishtakat qadamahu, mpaka ikafikia kulalama miguu yake miwili, edurra min waram, maumivu, machungu kwa sababu ya kuvimba kwa mikesha. Tunaambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa inafika wakati kashawahi kuswali ndani ya rakaa moja baada ya surati al-Fatiha. Hadithi ipo katika Sahihu Bukhari na Muslim. Amesoma baada ya surati al-Fatiha surati al-Baqara, akasoma suratu Nisa, akasoma surati al-Maida. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mikesha hiyo, laiti ungepata bahati wewe kuambiwa umesameheka, ungechukua lidanda si ya makusudi ya kuswali, si sunna si fardhi, naenda kuswali iliwe nini? Na sisi tunaona tuliopata bahati ya kuwa na watoto, imma sisi imma wenzetu, inafika wakati kuna watu wenye uwezo wa kifedha Umekaa vizuri, watoto wao hawataki kusoma. Sema nakwenda kusoma ili nipate pesa, pesa ziko nyumbani, nasoma ili iwe nini? Anabadilisha gari za kutembelea, akasome ili iwe nini? Baba anacheka tu. Tutumie vizuri fursa. Bwana Mtume Muhammad aulizwa na mkewe, wewe hujihurumii, Qur'ani ishatangaza umesameheka, bado unaamka usiku, baki lala uburudike tena. Habari ya moto ya madhambi kwako haihusiki, wahangaika tena na nini kuamka, unataka nini? Mtume Muhammad anamwambia mkewe, afala akunu abdan shakura. Lugha kubwa kusema afala akunu abdan shakira, afala akunu abdan shakura, katumia faulu, katumia shakuru ala wazni fa'il, sighatu min siyaghi almubalagha. Maana yake baada ya kupata taarifa hizo Mtume hakujituma kidogo, ndiyo maana shakura, alijituma kupitiliza. Hivi tena kwa sababu ndiyo nimesameheka, nisiwe mja mwenye kushukuru kwa kupitiliza. Make mtu mwingine anaweza akakutana na tajiri mintahtiha, akapewa kibunda, akashukuru pale, asante, alafu moyoni anasema yani mimi nakushukuru wewe, sinaigiza ufala wako mwenyezi na kuwasha. Yani anaamini yule kawashwa na zile pesa, hana kazi nazo, kwa kukosa uungwana na kutotumia vizuri fursa. Sasa kila mmoja arudi kwenye position yake. Uliyekuwa mwalimu wa madrasa, kuna wenzio wengi wamesoma Qur'ani hawajapata madrasa za kusomesha. Wewe uliyepata madrasa, kuwa mja mwenye kushukuru, somesha kisawasawa. Rudi kwa Mtume, afala akunu abdan shakura. Wewe uliyeteuliwa kwa chama chako chochote, mfano umekuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, diwani, umekuwa, chapa kazi sawasawa, usije ukasema pesa zangu zimenichagua. Shehe wa mkoa yupo hapa, hata nyie mashehe wa kata, tumieni vizuri fursa hiyo mliopewa, ionekane mmeteuliwa kwa kustahiki, hamkuteuliwa kwa ukabila na udugu. Jana nilisema mahala na mzee wangu yupo, haya maneno nitayarudia rudia kidogo ya kiuma, basi mwe mnaniombea dua. Yaani kuna mahala ofisini, mahala popote mtu anawateua watu kwa mapenzi yake, tena anateua madunduka madunduka, hayawezi kazi yoyote, kaijaza midunduka kibao. Dunia inahitaji watu wenye akili. Huyo aliyekuteua maana yake anataka msaada, umsaidie. Sio akasema mimi nimekaa hapa kwa ajili naangalia natakaje. Akiyumba na mimi nimeyumba, akitulia na mimi. Ujinga huo kwenye Uislamu hakuna. La yakun ahadukum imma'atan, wa fi riwaya la yakunanna ahadukum imma'atan yaqulu in ahsana an-nasu ahsantu wa in asa'u asa'tu walakin wattinu anfusakum in ahsana an-nasu an tuhsinu ma'ahum wa in asa'u an tajtanibu isaatahum. Asitokee yoyote katika wafuasi wangu mimi, Mtume Muhammad anasema, katika wafuasi wangu mimi marufuku asitokee dunduka. Yeye akawa kazi yake kufuata mkumbo tu, jumbe ndio. Akawa anasema in ahsana nasu ahsantu, mimi shehe wangu Mziwanda akipatia na mimi ndio hivyo hivyo, wa in asau, na akikosea na mimi potelea mbali, tutajua na mbele. Uislamu huo hakuna. Mtume akasema walakin wattinu anfusakum, zijengeni kwa uimara mkubwa nafsi zenu kwenye maisha yenu. In ahsana nasu, wakienda sawasawa wakapatia wale muwafatao, antuhsinu maahum, waungeni mkono nanyi fanyeni vizuri pamoja nao. Lakini wa in asau, Wakienda kombo, antajitanibu isaatahum, nyinyi kwepeni, epukeni kukosea kwao. Si mumuepuke yule aliyekosea, manake nayo ni shida. Yani mtu akifanya makosa anatengwa aliyefanya makosa. Uislamu hauko hivyo. Uislamu haugombani na mgonjwa, unagombana na ugonjwa. Uislamu hauchukii mlevi, Uislamu unachukia ulevi. Usimchukie aliyefanya kosa, lichukie kosa. Sasa wasioelewa atuombi dua na atusemi hivi. Ikitokea bahati mbaya mwanao kalikoroga kapata mimba, anamfukuza kabisa. Yani maana yake akatokomee mbele, atajua mwenyewe. Kashakosea, unamsaidiaje? Hiyo nayo ni fursa. Kama baba, tumia fursa. Huyu mwanao ndo kashavurunda, unamfanyaje? Hakuna jalala la kutupa watu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.